Habari ya leo wa Tanzania. Ninapenda kwanza nimshukuru Mungu aliyetupa uhai na uzima mpaka hapa tulipofika. Naamini Watanzania wote tunamwamini Mungu na tunamjua Mungu. Tunatofautiana kwa dini, lakini wote tunaamini Mungu yupo na siku ya mwisho tutaenda kumuona Mungu. Ninatamani niseme neno moja. Ukisoma maandiko matakatifu yanasema wana wa Israeli wakati wanatembea walifika mahali Mungu aliwazuia kula chakula kwenye lile eneo, wao wakaingia kula kile chakula. Walipokula kile chakula wakajikuta wote wamefanyika kuwa wazinzi, wakaanza kuzini tena, wakafanya na matendo ya hovyo kabisa. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya chakula. Kwa hiyo kuna somo linaitwa nguvu ya chakula inaweza kukupa laana. Nguvu ya chakula inaweza kukuondoa kwenye neema ulionayo. Nchi yetu ya Tanzania tuna neema. Tulipewa neema ya amani, upendo, umoja na kuaminiana. Tumekuwa tunaaminiana. Mtu anatoka Dodoma anaenda Arusha, akifika wanampokea kama mtu wa pale pale, wanamwamini. Mtu amekuwa anatoka Iringa anafika Mbeya, wanamwamini. Tumekuwa tuna hiyo neema. Lakini sasa leo tulipofika, tunafika mahali pa kutokuaminiana. Ukimwona mtu unahisi jambazi, wengine wanasema akikugusa bega kuna mambo sijui yanakaa yanakuwa namna gani. Kuna vitu vya hovyo vimekuwa vinatokea. Leo hii tunashindwa kuamini hata wale ambao wanatulinda kama jeshi letu au kwa mfano jeshi la polisi. Unafika wakati ukimwona askari unashindwa kuelewa, unaanza kutafuta upanga uko wapi, nijilinde namna gani? Tunashindwa kuaminiana kwa sababu ya hapa tulipofika. Lakini kwa nini tumefika hapa? Kuna nguvu ya chakula imetembea. Hii nguvu ya chakula imetembea kwa mfumo wa rushwa, imetembea kwa mfumo wa hongo, imetembea kwa mfumo wa kufanya kama unampa mtu msaada, kumbe unamtengenezea mazingira ya kutokuwa na ile namna ya kujiamini aliyokuwa akijiamini mwanzo. Leo tunarudi hata kwenye imani zetu. Tumepoteza utukufu wa Mungu. Hatuhubiri habari ya kwenda mbinguni, tunahubiri habari ya matumbo na kusifia watu madhabahuni. Ni hatari mbaya sana kwa watumishi wa Mungu kumsifia mtu madhabahuni. Yesu wakati amekuja hakumsema kwa ubaya Adamu wala hakumsifia Adamu, alikuja kusema kilichomleta. Kwa na sisi tunaposimama kwenye misikiti, tunaposimama makanisani, kama Yesu alivyosimama kwenye masinagogi na mahekalu, tuzungumze habari za watu wamjue Mungu kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, watu wafanye kazi ili wabarikiwe, lakini tusisimame madhabahuni eti kumtukuza fulani, kumfanya Mungu mtu hapa duniani. Hakuna mtu ambaye ataishi milele, wote tutakufa, tutaenda wote huko ambako tulipangiwa kwenda. Sasa wa kumtangaza hapa duniani ni Mungu tu, na wa kumsifu madhabahuni ni Mungu tu. Wako watumishi leo wamevaa kanzu wanazungumza, unamkuta madhabahuni anazungumza habari za viongozi, yani habari za watu. Bwana, hebu acha hizo habari, zungumza habari za Mungu aliyekuleta ili wahubirie watu waende mbinguni. Zungumza habari za Mungu amekwambia uwafungue watu fahamu zao na fikra zao, wajue namna ya kutafuta uchumi, namna ya kufanya kazi. Usizungumze habari ya kumsifu mtu. Umepewa vimikate huko, njaa ilikuwa inauma, tumbo lako lina shida hilo. Umepewa vimkate huko, unakuja kwanza kumsifu mtu madhabahuni. Ni hatari sana, na ndio maana Mungu anayaacha makanisa, ndio maana Mungu anaiacha misikiti, ndio maana sasa tunaanza kujiongoza wenyewe. Mungu amekaa mbali na sisi, baadaye tunakuja kumlilia Mungu eti kwamba amani iko wapi, imeenda wapi? Tumeipoteza au tutaipoteza. Tuwe makini, hata kama kuna chembe chembe za amani kupotea. Hebu viongozi wa dini kuweni makini sana kuirudisha amani kwa nguvu. Pa kusema ukweli, semeni ukweli. Pa kukaripia, karipieni. Biblia inasema onya kwa uvumilivu wote, karipia. Unaogopa kukaripia, nitapotezwa. Anayekupoteza yeye naye atapotea. Mungu akubariki sana.